Twende. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa.
Peoples. Peoples. Asante sana ndugu viongozi wa meza kuu na viongozi mbalimbali wote mlioko hapa na wengine ambao wamealikwa. Nafurahi kupata nafasi hii japo ni kwa dharura. Jana ndio niliarifiwa kwamba alitakiwa aje mwenyekiti wa taifa, imeshindikana kwa sababu ya matatizo ambayo hayakuweza kuzuilika. Kwa hiyo nikaombwa nije, lakini pia katika mazingira hayo hayo tangu jana mpaka leo tuko kwenye msiba. Kijana wangu ambaye ni mlinzi wangu, nina walinzi wawili wa serikali, kwa wale ambao wameshakutana nao, mmoja ni huyu hapa, lakini ana mwenzake ambaye kwa bahati mbaya sana jana alfajiri mke wake alifariki ghafla. Kwa hiyo tangu jana tulikuwa tunahangaika na hata sasa hivi tunaendelea na hilo jambo. Kwa hiyo mniwie radhi sana kwa kuchelewa. Kiunganisha na foleni za mji huu ambapo mimi natokea kidogo mbali, mimi nakaa Kisarawe, basi na mvua hizi iliongezea chumvi kwenye kidonda. Lakini naamini mengi yamekwisha zungumzwa na nina hakika mmeyaelewa. Basi mimi naweza nikayazungumza ya kwangu ambayo na hakika yatakuwa yanajazia nyama katika yale ambayo yamekwisha zungumzwa. Nafurahi sana kwa mkusanyiko huu, kwa jinsi ambavyo mmehudhuria kwa wingi. Nina hakika kama tulivyoambiwa, kuna wengine wamekosa nafasi kwa sababu mbalimbali, labda ikiwa pamoja na mitihani. Kwa hiyo nyinyi ambao mmekuja mtakuwa ni mabalozi wazuri wa kwenda kueneza haya ambayo mmeyasikia na mtakayoendelea kuyasikia, ili wote waweze kupata ukweli. Mimi nataka nizungumze kwanza juu ya siasa ya vyama vingi. Siasa ya vyama vingi maana yake hasa ni nini na tunaitekelezaje? Siasa ya vyama vingi, nchi ikishakubali kuingia kwenye mfumo wa vyama, siasa ya vyama vingi, basi inatakiwa vyama hivyo vifanye siasa kwa uhuru na kwa haki. Lengo la vyama vingi ni rahisi sana: to give the people a choice they want. Kuwapa watu chaguo wanalolitaka liwaongoze. Chaguo kwa maana ya chama na chaguo kwa maana ya watu. Hilo ndio lengo kuu. Lengo la pili ni kutoa ushindani. Hata hawa watu wanaokimbia mbio ndefu au mbio zozote, hivi ukikimbia peke yako unaweza ukavunja rekodi? Huwezi. Au wewe una miguu miwili ukakimbia na watu ambao wamekwisha umizwa, miguu inatoa damu, unaweza ukakimbia ili upate rekodi nzuri?
Huwezi. Kwa hiyo lengo la vyama vingi ni sawasawa tu na mashindano ya mbio, kwamba wote mnatakiwa muwe ni mabingwa wa hizo mbio, mmepangwa, mmepewa nafasi sawa, na inapigwa ile bunduki, hakuna ambaye anaachwa nyuma. Ikishalia wote mnaondoka, mnakimbia kwa nguvu zote ili kushinda. Kwa hiyo siasa ya vyama vingi inatoa nafasi ya namna hiyo kwa vyama vya siasa. Inatakiwa itoe nafasi ya namna hiyo. Kama haitoi nafasi ya namna hiyo, basi hatuna siasa ya vyama vingi. Tutakuwa na siasa ya chama kimoja kilichojificha kwenye kivuli cha vyama vingi. Na hii ndio hali iliyoko Tanzania. Na hiyo hali tunataka iondoke. Tunataka tuwe na mfumo wa vyama vingi wa halali, ambapo wakimbiaji wanapangwa hapa, wote tunawaona, wote wamefanya mazoezi sawa, wanakimbia, wanashindana kwenda kukamata dola. Sio wengine wamevunjwa vunjwa miguu, mara wamewekwa ndani, wengine wanaendelea kutengeneza siasa, alafu 20,000 20 unasema sasa tushindane. Hiyo sio siasa ya vyama vingi. Na katika siasa ya vyama vingi katika Afrika hakuna, katika nchi nyingi sana, karibu zote, hakuna mfumo hasa wa halali na wa haki wa siasa ya vyama vingi. Wako wanaojaribu. Nchi kama wakina Botswana wanajaribu sana. Ghana sasa hivi wanajitahidi sana. Nigeria kwa kiasi fulani, lakini rushwa mingi. Nchi zingine hizi vyama ni vingi, lakini huoni uhaki wa mfumo wa vyama vingi ukitekelezwa. Na hiyo ni pamoja na sisi. Kwa hiyo huo ndio mfumo. Kama tunataka siasa ya vyama vingi, lazima vyama vyote viwe na haki sawa wakati wa kutengeneza siasa.
Anza.
Wanaogopa na watawala, na chama ambacho CCM inaona ndio inataka kukinyang'anya dola.
Naam. Mheshimiwa anaongea kule afu nakuwa sio vizuri.
Hakuna chama kingine.
Kutoka hapa ukumbi wa PJ Palace, mimi Snadareal wa Snadareal Media, ambapo kulikuwa na tukio au graduation ya Chaso UDSM na Chaso mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunapokuita Chadema tunaogopa dola yako. Hayo ndiyo yanayowatisha. Na kwa nini wanaogopa Chadema?
Asante sana, usisahau kusubscribe SNADAREAL Media.
Wanaogopa Chadema
Asante sana.
kwa sababu